Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba nikusalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na hami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania liko katika eneo hatari zaidi baada ya kilio kuanza kutanda katika taifa la Tanzania kufuatia Marekani kuivamia na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika na ni kivipi Tanzania imeweza kuvamiwa? Unapotazama hewani, kuna chapisho ambalo limeweza kuripoti na kusema ya kwamba Trump ainyima Tanzania misaada ya kiafya, yaani Marekani kupitia rais wao ambaye ni Donald Trump ameamua kuvamia Tanzania kwa kuwanyima msaada wa sekta ya afya, huku mataifa mengine yakifaidika katika eneo la Afrika, huku Tanzania ikiachwa nje. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Taifa la Tanzania baada ya kuwa na maandamano maafa kushuhudiwa, sasa Marekani imechukua hatua ya kuishambulia kwa kuwanyima msaada, huku taifa la Tanzania likiachwa nje, huku mataifa mengine hata Kenya, Uganda katika eneo la Afrika wakifaidika na msaada mkubwa wa trilioni za hela. Naomba tukaweze kusoma ili tuelewe ni kipi hiki ambacho kimefanyika na kwa nini haya yote yameshuhudiwa nchini Tanzania. Na vile chapisho hili linasema ya kwamba, naomba tukaweze kusoma pamoja ili tukaweze kuelewa. Serikali ya Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump imesaini mikataba mpya ya misaada ya afya ya moja kwa moja, yaani kwa kizungu tunasema bilateral health deals, na angalau nchi 9 za Afrika kufikia sasa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wake mpya wa America First Global Health Strategy. Mikataba hii inabadilisha mfumo wa awali wa misaada kupitia shirika la USAID ambalo lilifutwa mapema mwaka huu na kusababisha usumbufu mkubwa katika programu za afya barani Afrika. Miongoni mwa nchi zilizosaini mikataba hii ni Kenya, ambayo iliweza kusaini mkataba ambao unamiliki dola bilioni 2.5, kumaanisha ukibadilisha hizo hela inamaanisha ya kwamba ni hela nyingi za Kenya, ambapo Marekani inachangia bilioni 1.7. Kwa hivyo ni Kenya ni mamilioni ya pesa. Uganda karibu dola bilioni 2.3, Marekani inachangia hadi bilioni 1.7, na Rwanda dola milioni 228. Marekani inachangia milioni 158. Nchi zingine ni pamoja na Nigeria, Lesotho, Liberia, Eswatini na zingine. Mikataba hii inahimiza nchi husika kuongeza michango yao ya ndani na inazingatia vipaumbele vya Marekani kama utoaji wa huduma kupitia taasisi za kidini na kushiriki data za magonjwa. Hata hivyo, Tanzania haijatajwa miongoni mwa nchi zilizosaini mikataba hii mpya. Hadi sasa Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi zilizoathiriwa zaidi ya kufutwa kwa USAID mapema mwaka huu 2025, ambapo programu za PEPFAR, mpango wa kupambana na VVU ukimwi, zilizuiliwa.
Kwa muda na kusababisha usitishaji wa huduma za kuzuia na matibabu ya VVU, malaria na kifua kikuu. Ripoti za mashirika kama UNAIDS na Physicians for Human Rights zilizoonyesha kuwa Tanzania ilipoteza wafanyikazi wengi wa afya na ilikuwa na hatari ya uhaba wa dawa za ARVs. Kumaanisha mataifa mengine yaliweza kufaidika, lakini Tanzania iliweza kuachwa nje katika msaada huu. Kumaanisha taifa la Tanzania liko katika hali hatari ikilinganishwa na nchi zingine barani Afrika. Ni kwa sababu ya usumbufu ambao ulishuhudiwa nchini Tanzania wakati wa maandamano, wakati wa uchaguzi, huku wengi wakiuawa, miili ya wengine kuzikwa pasipojulikana. Hii ilichangia hata bunge la seneti kule Marekani kuamua na kusema lazima watazingatia na kuangalia upya uhusiano wao kati ya Marekani na taifa lile la Tanzania. Ndio maana wamechukua hatua kali za kisheria na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, kwa sababu Rais Suluhu Hassan aliweza kuzuia wengine kuwania kiti cha urais, wengine wakauawa chini ya uongozi wake. Hamna haja ya kukabidhiwa hela na hakuna vile serikali inaweza kukabidhiwa pesa ama kufadhiliwa, na hawawezi kufadhili udhalimu. Ndio maana wamechukua hatua na kusema liwe liwalo, haiwezekani Tanzania iweze kufaidika. Lakini mataifa mengine 9 barani Afrika wameweza kufaidika na mabilioni ya hela kutoka taifa la Marekani. Hii inamaanisha ya kwamba huenda Tanzania itakumbwa na changamoto nyingi, itapitia shida hapa na pale, haswa kusimamisha uchumi na kuendesha masuala muhimu. Na ikumbuke kwamba sekta ya afya ni sensitive. Kwa hivyo sasa hivi lazima Samia Suluhu Hassan atafute njia ya kutafuta hela kwa kukusanya ushuru wa ndani. Yaani kumaanisha Watanzania ndio wanaenda kuteseka zaidi, kwa sababu watakuwa wanalipizwa ushuru wa hali ya juu ikilinganishwa na vile wamekuwa wakitoa ushuru nchini Tanzania. Na hii ni baada ya mauaji, hii ni baada ya maandamano, hii ni baada ya kusema who are you wakati alikuwa anazungumza kule Tanzania. Kwa hivyo sheria kali zimeweza kuchukuliwa na Marekani. What do you think? Je, unaunga mkono hatua ya Marekani kunyima Tanzania hela? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.